Mimi namuona Depo akitua ndani ya Yanga ataenda kuleta utofauti na ushindani mkubwa. Ukizungumzia COSAFA anakuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa COSAFA, sio kitu rahisi, si umeelewa? Na ukizungumzia Angola ni kuna vipaji vingi na ni wana wachezaji wa aina ya Kireno, umeelewa?
Ndio.
Sharp, accuracy na kuhitaji sana matokeo, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni mtu kama ambaye anawezekana akawa zaidi ya Dube. Kwa Dube anaweza kupelekewa challenge nyingine ambayo ikawa kwake kuwa ngumu. Na kizuri kibaya kwa Dube, kizuri kwake kibaya kwa Dube, analetwa na kocha. Unajua kocha hata kubali mbele ya Yanga ajiangushe, yaani nimlete mchezaji alafu atumiki, atamlazimisha atumike ili akriki, alafu yeye sifa ambazo zitakuwa zinapatikana kwa yule mchezaji zinakuwa kwake kwamba kocha alituletea mtu. Unajua kinauma sana. Mfano mimi nikuletee mtu nikwambie bwana huyu mtu ni mzuri, alafu afanye vibaya mbele yako utajisikia vibaya, ah, jamaa hata kuja kuniamini tena huyu, itaonekana mimi sio, yani kama mtu ambaye siaminiki tena.
Alafu afanye
Lakini nitafurahi sana kama nimekutambulisha wewe kwamba kwa watu kama ni mtu mzuri, alafu kawa anafanya mambo mazuri. Sasa jamaa huyu kweli alituambiaga kwamba jamaa ni mtu mzuri. Umeelewa?
Ndiyo.
Ina maana na kuwa naongeza ushawishi kwako na kwa watu wengine kwamba mimi nikisema kitu huwa kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe atatamani huyu mchezaji akija afanye vizuri. Kwa hiyo lazima atamtengenezea mazingira yoyote ya yule mchezaji, lazima apate nafasi ya kucheza, lakini pia click. Hata Dube mwenyewe, Dube ujue Yanga ujue kalazimishwa ili afanye vizuri. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri wakati ule, wakati Dube anaingia, alikuwa ni mchezaji ambaye alitokea nani? Alitokea Simba, Baleke yule.
Nakumbuka.
Baleke ndo amefika kabla Dube hajafunga, Baleke kafunga. Yule ndo atakiwa na mwendelezo wa kupewa timu au anacheza. Lakini baadaye kwa sababu Dube alikuwa ametoka Azam na Azam na Yanga kulikuwa na mvutano kati ya Feitoto na wao. Sasa Yanga waliona kama ni sehemu ya kuikomoa nani? Ilikuwa ni sehemu ya kuwakomoa Azam ili Dube.